Hello, karibu. Awali ya yote, mshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote. Yeye ndiyo chanzo cha uhai wetu na kila uchao tunamshukuru kwa neema zake na baraka zake. Nipende kuwashukuru watu wote waliohudhuria katika Swahili Quest Masterclass ya kwanza ambayo ilifanyika tarehe 28 ya mwezi wa 5. Darasa lilikuwa zuri, lilifana sana. Kwa hakika tuna kila sababu ya kujivunia. Tunashukuru vijana wote waliojitokeza, kwa kweli walijifunza mambo mengi sana. Lakini pia tunawashukuru facilitators wetu ambao walikuwepo siku hiyo, kaka Lucas Malembo, lakini pia Masudi Kipanya. Kwa kweli darasa lilikuwa zuri, lilifana. Feedback ni nzuri sana kutoka kwa vijana kwa sababu walijifunza mambo mengi sana, na kwa sababu ujumbe ulikuwa ni mambo ya kujiandaa na kujipanga kabla ya kutoka chuo kwenda mtaani. Kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mzuri na feedback ni nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote walioweza kufanikisha na walioweza kujitokeza. Lakini hata hivyo, mwezi huu wa sita ilikuwa tuwe na masterclass tarehe 25 ya mwezi huu wa sita, lakini ratiba za mitihani vyuo mbalimbali zimekuwa tight na zinaingiliana na tarehe hiyo. Kwa hivyo tumeamua kusitisha, tutafanya masterclass tarehe 25 ya mwezi huu, na hivyo tumeona kama Swahili Quest tuje na challenge ambayo kila mfuasi wa Swahili Quest ama kila kijana ambaye anapenda kujiendeleza na kupiga hatua anaweza kushiriki challenge. Hii ni challenge ambayo itakuweka katika mazingira fulani ambayo unaweza kupiga hatua kulingana na kile kitu ambacho utakifanya. Challenge yenyewe ni ndogo tu. Kila kijana atafute ujuzi ambao anadhani ni wa muhimu na unaweza kuwa wa maana katika kuongeza thamani. Kwa hiyo tafuta ujuzi, iwe ni copywriting, iwe ni content creation, ama unataka kuwa virtual assistant, jifunze. Unataka kufanya transcription, jifunze. Chochote kile ambacho kinaweza kuingiza thamani. Unataka kufanya digital marketing, jifunze. Chukua ujuzi. Kwa hivyo kwa huu muda ambao vijana watakuwa nyumbani, mnafanya field, ama wengine wapo tu likizo hapa na pale, tutumie vizuri huu muda kuweza kufanya hii challenge na kujifunza huu ujuzi. Utakapochukua ujuzi, tafuta sehemu mbalimbali ambapo unaweza kupata material ama content za kuweza kujifunza. Jifunze huu ujuzi, jifunze huu ujuzi kuweza kumaster. Muda wa miezi mitatu ni mingi sana kwa ujuzi, kwa hiyo unaweza utakuwa umepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo this is the challenge, tuchukue kama challenge, na kila mmoja aendapo nyumbani, atakaporudi chuoni, aje na ujuzi ambao atakuwa anajivunia. Utakapokuwa tunajifunza, tushare feedback kulingana na vitu ambavyo tunajifunza. Anaishia copywriting atuambie nini kina happen, anafanya content creation atuambie nini ambacho anajifunza. Tujifunze, tushare feedback na kila kitu ambacho kina happen kwenye ujifunzaji wenyewe. Kwa hiyo ndio challenge yetu. Kwa hiyo kila kijana hakikisha unachukua ujuzi mmoja. Utakapokuwa nyumbani, rudi na ujuzi mmoja ambao umejifunza, umeufanyia kazi, umefanya mazoezi na unapiga hatua. Huu utakuwa ni ujazo mzuri, utakuwa ni fursa ambayo unaongeza kwenye kile ambacho unakifanya kwa shule. Huu ujuzi utakuwa ni addition kwenye kile ambacho unakifanya katika masomo yako ya hapo chuo. Kwa hiyo ndio challenge yetu ambayo tunaifanya muda wote ambao tutakuwa likizo. Lakini unaweza kujiuliza, challenge ndio hii, haya mambo nitajifunzia wapi? Labda unataka kujifunza digital marketing, ukajifunzia wapi? Ziko sites mbalimbali. Internet imerahisisha maisha kwa kiwango kikubwa. Kuna site nyingi ambazo unaweza kujifunza bure ama kwa gharama nafuu. Ziko site zina kozi mbalimbali, kozi fupi fupi. Kuna site kama alison.com, kuna Coursera, kuna Udemy, kuna Khan Academy. Ziko nyingi sana, site ziko nyingi sana. Kwa hiyo chukua site mojawapo, anzia hiyo. Lakini yote kwa yote, Google na YouTube pia ni vyuo vya maana. Kwa hiyo tuweke bando, tutumie bando letu kuongeza thamani. Tafuta kozi mbalimbali, tafuta content mbalimbali katika hizi site na uweze kujifunza ujuzi ambao umeuchagua. Jifunze kindakindaki, anza taratibu, anza taratibu, kila siku piga hatua, kila siku piga hatua. Lakini usisahau kushare feedback, lakini pia Kuambia ndugu na jamaa na marafiki hatua unayopiga na namna ambavyo ujuzi unaweza kukusaidia na namna ambavyo unapiga hatua katika kujifunza. Kwa hiyo tujifunze na tuhakikishe tuna share feedback ili kuweza kuhakikisha tunaangalia development ambayo tunafanya na kuweza kuendelea, kwa sababu unaposhare feedback ama unapomsimulia mtu au unapomwelekeza mtu kitu tulichojifunza, maana yake ni kwamba hiyo ndio output ya kile ambacho umejifunza. Unaweza kujua kwa kiasi gani unapiga hatua na unaweza kuona maendeleo yao. Kwa hiyo tulifanyie kazi hilo, kwa sababu litakuweka kijana katika nafasi nzuri na nafasi ambayo unaweza kuona baadaye namna ambavyo huu muda uliutumia vizuri. Tuende na challenge, tufanye kazi, na tutakaporudi mwezi wa 10 wa 11 baada ya likizo, tuone ni kwa namna gani tuko committed na namna ambavyo tunaweza kupiga hatua zaidi ya hapa tulipo. Kwa hiyo ewe kijana, popote ulipo, yeyote anayetaka kuingia kwenye hii challenge, tutashare kwenye social media zetu na tutakuwa tunakumbushana hapa na pale kuomba hizo feedback. Tunalo group la WhatsApp, hakikisha una share feedback kwa sababu hilo ndio lengo la msingi. Feedback pekee ndio unaweza kutrack maendeleo ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo tushare feedback kwenye social media, iwe ni Twitter, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook ama ni YouTube, lakini pia hasa hasa katika akaunti yetu ya WhatsApp ili kuweza kuhakikisha tunaenda pamoja. Usikae kizembe, tumia mitandao ya kijamii vizuri, jifunze na uongeze thamani. Usikiapo challenge hii, hakikisha unamjulisha na mwenzako. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Twitter tunapatikana kwa jina la Swahili Quest, YouTube tunapatikana kwa jina la Swahili Quest, lakini pia Facebook tunapatikana kwa jina la Swahili Quest, lakini pia Instagram tunapatikana kwa jina ya Swahili Quest _. Asante sana na karibu sana.